Mungu inafika hatua katika tumbo lako unahisi kuna kitu kinashuka katika tumbo lako na kinaanza kuvuruga, unasikia joto katika tumbo lako. Uongo kweli?
Kweli.
Unanijua?
Hapana.
Mpaka nimsalimu Mtume Muhammad. Mama wewe, matatizo yako sio kwako tu, matatizo yako unayaumwa wewe mpaka mama yako mzazi. Mama yako mzazi yupo hai? Basi tusemeni la ilaha illallah, kwa sababu nilishaanza kusema, nasema maradhi haya mama yako pia anayo. Mama, uongo kweli? Kweli. Basi mama mwenyewe kumbe ndio yuko hapa hapa tena natoa uthibitisho. Shekhe, hakuna sehemu ambapo utaanza kazi wewe ukakosa kukosa fitna zitakapokupelekea kuacha kazi hiyo. Uongo kweli?
Kweli.
Wewe ulikuwa unasema wewe unyoshe mkono uamini vizuri.
Si mpaka niamini mimi mwenyewe.
Wewe nimesema kweli uongo?
Wewe hiyo umesema kweli.
Hivi wewe hata nikikupa milioni 80 sasa hivi nikakwambia chukua hizi 20 kanunue gari ya kutembelea, hizi milioni 60 kafanya biashara yoyote, utapigiwa simu yametokea matatizo mpaka fedha hizo ziishe. Uongo kweli?
Na hilo ndo kweli.
Unataka nikwambie mbele za watu? Shehe, nenda. Shekhe, wewe una mitihani katika mwili wako. Mwili wako huwa unahisi kuna ziada katika mwili wako, hasa ukifika majira ya jioni unakuwa unahisi kuna kitu kimekuvaa, unahisi mwili wako ni mzito kweli kweli, kama kuna ziada katika mwili wako, unakuwa mvivu wa kufanya chochote kile kitu. Uongo kweli?
Kweli.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Mimi unanijua?
Sikujua.
Hujawahi kuniona hata siku moja?
Hapana. Hata siku moja.
Jamani, huyu tunamjua? Huyu tunamjua? Haya, unakuwa unahisi kuna kitu kimekuvaa katika mwili wako, lakini kuna muda akili yako inakutuma hapo ulipokaa hauko sawa, inakutuma uondoke wewe, unataka kote tu, yani kila popote utakapofika unahisi hauko sawa, yani unataka hivyo, nafsi yako haina utulivu. Shekhe, hili lipo halipo?
Lipo.
Kweli kweli kabisa lipo.
Kweli kabisa. Kweli.
Wewe shekhe, huwezi kuelewana na mtu yote, haswa katika upande wa kina mama. Ukizungumza naye, dada I love you, mimi nataka nikuoe nifanye hivi na hivi, atakwambia hey, huo ujana wako umeulia wapi? Yani anakuona kama vile umechoka, umezeeka. Shekhe, hili lipo halipo?
Lipo.
Sema ni la ilaha illallah. Kiafya wewe una matatizo, unalijua hulijui?
Naielewa.
Tuseme ni la ilaha illallah. Yani wewe sio na hofu, yani ikiwa sio sema kabisa hapa bwana umekanyaga, huo ni uongo. Sawa ndugu yangu? Sawa bwana?
Ndio, ndio.
Ili kusudi ukikataa nitakutafutia ushahidi zaidi. Tuseme inshallah.
Sawa.
Sema ni la ilaha illallah. Huyu bwana ana matatizo ya kiafya yake. Kuna muda tu huwa unafika na kuwa mnyonge katika utendaji kazi wake, haswa anakuwa ni mvivu kukiendea kitu chochote. Mfano ukapanga mimi nataka niende Babati au tarehe fulani kadhaa fulani kafanye hivi, lakini nafika hatua nafsi yako inakuwa ni nzito tu, haitaki kwenda bila sababu yoyote. Yani unakuwa ni mtu mzito wa kuamua kitu ambacho umekipanga, unakuwa yani mwili kama kuna kitu kimekuzuia hivi, basi tu unapuuzia, unakuwa huwezi kwenda. Ili lipo halipo?
Ipo.
Ipo kabisa.
Ndio.
Aya, manake hapa sijasema kwamba kuna mtu anakupigia simu kwambia aache. Yaani ni wewe mwenyewe, yani huwezi tu, kuna kitu yani huwezi kufanya. Hii ipo haipo shehe wangu?
Ipo, ipo.
Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wewe huwezi kwenda katika kazi ukafanya shughuli yote unayoshughulika nayo ukamaliza salama na ukafaulu katika kazi hiyo, isipokuwa utafeli na utapata matatizo katika kazi hiyo, ikiwezekana kuacha kabisa, utahamia katika jambo jingine. Hii hali ipo haipo katika kazi zako?
Ipo.
Ipo kabisa.
Ndio.
Mimi nimesema leo huyu bwana mambo yake ya kiafya ni machache, lakini haswa ni katika kazi zake. Ameshasema mambo mawili hapo. Tuseme ni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Lakini pia katika jambo jingine sasa wewe sema sasa hili linalokuja ni kubwa. Ngoja tuliache. Au tuseme tu yote moja moja. Aya, jambo jingine unajua iko hivi, aya matatizo mengine yapo ya siri. Hasa mengine sio ya kusema, lakini mimi nitasema ambayo yanawezekana kusikika katika jamii yote kwa pamoja. Jambo jingine, wewe ndugu yangu, ikishafika sasa hiyo hatua ya kuendea kazi ambayo unataka kuiendea ufanye ukadhe, ikitokea ukapata fedha au ukapata kipato chochote katika shughuli zako, lazima utapigiwa simu, kaumwa ndugu, kaumwa mtoto, kaumwa mke, kaumwa nani, mpaka iishe kabisa, ndio utarudi katika hali yako ya maisha ya kawaida. Hili lipo halipo?
Ipo hiyo.
Kabisa.
Ndio.
Lakini kibaya zaidi sasa, kuna mambo yanayokuandama katika familia yako ya kimaradhi ukiacha hivi.
Katika familia yako kuna mambo yanakuandama kimaradhi katika familia yako. Nikizungumzia familia na kusudia mke, watoto, sio baba, mama, shangazi na wengine. Nakusudia familia yako. Kuna matatizo yanakuandama kimaradhi katika familia yako. Yapo hayapo?
Yapo.
Sema ni la ilaha illallah. Sheikh, una watoto wangapi?
Wanne.
Haya, hao mimi sitaki kuwazungumzia. Jamani, haya amethibitisha hajathibitisha? Nataka ngoja, watoto wako wapo hapo?
Hapana, wako nyumbani.
Basi tena. Haya, inshallah atasema hivyo hivyo. Kuna mwana mmoja yeye ni mdogo, bado ni mtoto mdogo, hajawa mkubwa kama mimi au kama wengine wakubwa. Huyu bado yeye ni mtoto mdogo. Ana maradhi. Kufika hatua huyu anakuwa anaumwa katika mbavu zake, kama anazungumza, lakini kama anakuambiaga, anakuwa anasikia maumivu katika mbavu zake na huuma mara kwa mara, mara mara ili mara kwa uma, mara kimetokea hichi, mara kimetokea hichi, mara ni maradhi ya hapa na pale, hayapumziki kuumwa. Yupo hayupo katika familia yako?
Yupo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Elia. Nani? Anaitwa nani? Elia.
Sheikh kasahau mpaka majina ya watoto wake. Tuseme la ilaha illallah. Mimi nimetaka mtaje jina kwa sababu kuna watu washasema wanamfahamu huku, ili wao baadaye wathibitishe. Tuseme ni inshallah. Tuseme ni inshallah. Lakini katika jambo jingine, wewe ndugu yangu, nataka nikwambie kitu, nikushauri. Wewe ukitaka ufanikiwe usitumie nguvu katika kutafuta riziki zako. Hii sasa nataka nikuachie faida. Sawa bwana? Nataka nikuachie faida. Ukitaka ufanikiwe usitumie nguvu. Sehemu zitakazokufanya wewe ukafanikiwa katika maisha yako ni kazi mbili tu. Jishughulishe na mambo ya uvuvi, nenda kaanze kuvua samaki au kuuza dagaa kadha, lakini usiwachome.
Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah la ilaha